Tunamshukuru sana sana kwa kweli Mheshimiwa Rais, na kwa kwenye hili naomba tumpigie makofi. Anajua Dar es Salaam siasa zake ni barabara, na mmesikia hapa tumeenda mbali, mradi utahusisha si barabara tu, utahusisha maeneo mengine kama mlivyosikia, mifereji, ukusanyaji wa taka, ujenzi wa masoko pamoja na mengineyo mengi. Lakini vile vile ukiangalia kupitia mradi wetu huu utagharimu takriban shilingi bilioni 800 kwa makadirio. Lakini ukiangalia mahitaji tukienda kwa asilimia kubwa ni takriban trilioni 1.8. Lakini tumeona tuanze, alafu tuhakikishie kupitia Wizara yetu ya Fedha tunaendelea pia kupambana kuona tunaendeleaje kubuni miradi mingine, huku tukitambua kwamba bado Dar es Salaam pia ina mahitaji makubwa. Tuwashukuru sana Wizara ya Fedha kwa hatua mbalimbali ambazo mmeendelea kuchukua na kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapata wadau wa maendeleo kupitia Benki ya Dunia, lakini vile vile kupitia serikali ya Uholanzi. Niwashukuru sana kwa niaba ya wenzangu TARURA kwa namna ambavyo mmeendelea kuhakikisha kwamba mnasanifu mradi huu vyema, lakini pia wataalamu wote waliohusika Wizara ya Fedha. Tunaamini bado tunaendelea na majadiliano, tuendelee kuhakikisha tunaendelea kusimamia majadiliano hayo kwa umakini, kuhakikisha kwamba fedha hizi zote kama ambavyo tumejiwekea kalenda, basi tunaweza kuitekeleza vizuri. Mmeona bajeti au makadirio ya awali, tuhakikishe tutaenda pia kuipitia kwa kina, kuhakikisha je, pale tunaposema kujenga uwezo, je, kweli tunahitaji gharama hizo za dola milioni 28.3 au tunaweza pia kuzielekeza zikafanya kitu kingine na bila kuathiri pia ujengaji wa uwezo. Lakini vile vile swala zima la usimamizi wa mradi wenyewe pia tutapitia kwa kina, Katibu Mkuu, kama je tunahitaji dola milioni 15.7 au tungeweza kufanya kwa gharama pungufu ili hela nyingine ikawekezwa kwenye kitu kingine na tukaweka alama pia kubwa. Kwa kwenye hili tuhakikishie tutaendelea. Hii ndio wala naye mwenyewe akasema ni ya awali, lakini tutaenda kuipitia kwa umakini na kwa kina ili kuhakikisha kwamba kila kilichowekwa tuone kweli dola milioni 350 hizi basi ziweze kuweka alama na kuwa na mchango, lakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na thamani halisi ya fedha. Kama ambavyo mtaalamu ameeleza, tunaamini kupitia mradi huu changamoto nyingi za ujenzi holela wa makazi, miundombinu duni ya usafiri, lakini vile vile changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambao tumekuwa tukiona kwa Dar es Salaam ni kwa namna gani mmekuwa mkiathiriwa sana mafuriko, lakini vile vile haswa usimamizi wa taka ngumu. Taka ngumu ni pesa pia, na yenyewe kuona ni kwa namna gani kwenye biashara ya ukaa pia tunaweza pia tukapata fedha zingine zinazotokana na namna ya kukusanya vyema taka ngumu au kuzibadilisha na zikaweza kukaleta bidhaa nyingine ikawa na tija.